Kwenye maisha yangu, lakini namna nimemwona Mungu akinitumia kwenye maisha ya watu wengine. Haleluya. Na siwezi nikakwambia hapa ni kwa sababu ya kufunga sana, siwezi kukwambia kwa sababu sijui sana kufunga. Sio kwamba sifungi, lakini sijui sana kufunga. Na siwezi kukwambia ni kwa sababu ya kuomba, kwa sababu siwezi sana kuomba. Kwa sababu hakuna mahali ambapo nina ushahidi kwamba nikiomba hivi ndio inatosha kumvuta Mungu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo wakati wote namwambia Mungu ninakuhitaji. Haleluya. Wakati wote namwambia Mungu ninakuhitaji. Mimi ni mhitaji, ninakuhitaji. Ninajua kwa shughuli yoyote ninayoweza kuifanya haiwezi kanifanya niwe karibu na wewe. Uko karibu na mimi kwa sababu ya kazi yako ya msalaba. Kumbuka tangu mwanzo Mungu ndo aliyemtafuta mtu. Hakuna mahali popote mtu amewahi kumtafuta Mungu. Tunaenda sawa sawa. Kwa hizi ni kauli ambazo tunazo, narudia tena, sio mbaya wala sio makosa kusema namtafuta Mungu. Lakini nakuhakikishia hivi vitu vikikukaa sana, huo ndo unakuwa ukweli wako. Kwa hiyo wakati wote utakuwa unaamini kwamba natakiwa nimtafute Mungu, natakiwa nimtafute Mungu, na utajijengea utaratibu kwamba nikikaa kwenye engo ile nikiwa nimepiga magoti, Mungu ndo anakuja. Sasa ukishakuwa hivyo tu unakuwa limited. Unakuwa limited. Unataka kuenjoy na Mungu, wewe nenda na Mungu kwenye engo zote. Usimwambie Mungu tukutane kwenye engo ile. Engo zote uwe na Mungu. Na haya yote utanielewa vizuri sana pale ambapo bidii yako itakuwa nataka nikujue Mungu. Unafunga, unasema Mungu nataka nikujue. Unaingia kwenye maombi, aidha maombi ya nguvu au yasiyo ya nguvu, au maombi makali au yasiyo makali. Focus yako ni kwamba nataka nikujue. Utashangaa sana. Huu ni ushauri wangu na ni very simple. Yaani wewe una shida, wazazi wako ungetamani kuna kitu kitokee kwao na unawaombea. Ndugu zako unawaombea. Lakini ombi lako kubwa ni unamwambia Mungu, I want to know you. I want to know you. Kwenye hili eneo, I want to know you. It is wonderful. It is wonderful. Lakini sisi tunataka tumwendee Mungu kama yatima. Na kushauri mtu wa Mungu usifanye hiyo mistake. Kwa sababu tuna limited time hapa duniani. Tuna limited time. Hatuna muda mwingi wa kuzunguka sana. Tuna mambo mengi sana ya kuaccomplish tukiwa duniani. Tukitaka mpaka tuweke vizuri hizi activity hizi ndipo tuanze kufanya hayo mambo, tutamkosea Mungu sana. We kauli yako ya kwanza, I want to know you more. I want to know you more. Nataka nikujue Bwana. Nataka nikujue. Unatembea, nataka nikujue. Uko kwenye masomo, nataka nikujue. Unaomba vitu vyako, sawa, omba, taja. Hata mimi ninatajaga ninavyovitaka. Lakini muda mwingi najimimina mbele zake, namwambia nataka nikujue zaidi katika hili. Nataka nikujue zaidi katika hili. Na kuhakikishia ukilifanya hili jambo mfululizo kwa muda wa miezi 3, ukilifanya mfululizo kwa muda wa miezi 3, utashangaa. Kila kitu kuhusu wewe kitachange. Ndoto zako zitachange. Ndoto zako nyingi zitakuwa ni maelekezo. Soma pale, hicho achana nacho, hakiko kwenye mtihani, fanya kile, fanya kile. Ndoto zako nyingi zitakuwa hivyo. Kwa sababu saa hizi una maswali mengi kichwani kwako. Mke kwangu halisi ni yupi? Mume halisi kwangu ni yupi? Bwana Yesu, wametokea watatu kwa wakati mmoja, lakini sielewi ni yupi ni sahihi. Ni Johni, ni Frenki au Mashaka?
Au niwe na mashaka na mashaka. Sasa yote haya Mungu anataka uyajue. Lakini tatizo sisi tunamfunga Mungu kwenye kifungashio. Alafu tukimweka kwenye kifungashio tunamwambia kaa humu, usitoke. Nitakukuta humu humu, nikiwa na shida na kukuta humu. Mungu hataki hivyo. Mungu anataka umruhusu kwenye maisha yako. Na namna ya kumruhusu kwenye maisha yako ni pale unapoanza kumjua. Everything becomes simple. Na utakavyoanza kuishi na Mungu ni tofauti kabisa na wengine wanavyoishi na Mungu. Yaani wewe tu utajikuta tu umetengeneza pattern fulani na Mungu, namna mtakavyokuwa mnaongea, namna mtakavyokuwa mnakaa na Mungu, utashangaa. Very funny. Mungu sometime ni very funny. Yaani anaweza akaja akakuletea jambo linakuchekesha, acheka, alafu ukasema Mungu Bwana, na mambo wewe, hebu nipe tano. Live kabisa. Live kabisa. God is so good. Hii sisi namna tumemweka Mungu, tumemweka kama ni dikteta fulani. Yaani kama unaomba mheshimu Mungu, huwezi ukaomba ukiwa umevaa kofia. Yaani kama vile Mungu eti ana shida na kofia aliyovaa mtu. Huwezi ukaomba ukiwa hujapiga magoti. Huwezi ukaomba ukiwa hujafumba macho. Yaani Mungu atakasirika. Vitu vingine hata kwenye maandiko havipo. Lakini ndio msingi ambao sisi tunausimamia. Yote hii ni kwa sababu we don't know God. We don't know God. Hallelujah. Mimi ukinikuta wakati mwingine, sasa sikufundishi mimi, nisije nikakufundisha tabia mbaya. Hallelujah. Mimi wakati mwingine ukinikuta ninazungumza na Mungu, I say, huwa kuna wakati namwambiaga Mungu baba yangu, ila pale Bwana umezingua. Pale mimi Bwana sikutaka iwe hivyo, umezingua. Hey, waambie hivyo Mungu atakuua. Sasa unafahamu kabisa kwamba Mungu hazinguagi, si ndio? You know kwamba Mungu hafanyeje? Hazinguagi. But Mungu ni nani kwako? Mimi by the way, hiki kitu hakikuja haraka. Lakini niliendelea kumjua Mungu kwenye vipindi tofauti tofauti vya maisha yangu. Viliendelea kunipa shule who God is. Ndipo nikaendelea kujifunza Mungu. Nilikuwa nafikiri toka zamani Mungu hayuko hivyo. Unajua Yesu alipokuwa duniani alipata shida. Akaanza kujitetea kwa sababu watu wanavyomchukulia Mungu sivyo alivyo. Unakumbuka scenario moja Yesu anaambia, anasema, jamani, hivi ninyi mtoto wako akikuomba samaki utampa nge? Wakasema no. Akikuomba mkate utampa jiwe? Akasema no. Akasema sasa kama ninyi wenye imani haba mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, Baba yenu wa mbinguni hatazidi zaidi kuwapa wale wanaomwendea Roho wake Mtakatifu? Sasa anamaanisha nini alipokuwa anasema Roho wake Mtakatifu kuwapa? Nitakupa sio muda mrefu, na kwa sababu tutaenda kwenye maombi, tutashirikiana na huyu Roho Mtakatifu, alafu kuna kitu tuone, na kuna watu hicho kitu kidogo tu tutakachokifanya kita change maisha yao completely. Yaani zile fears zako, hofu zako nyingi ulizokuwa nazo zitabadilika sana. Tunaenda sawa sawa. Haleluya. Unanielewa mtu wa Mungu? Mimi nilianza kujifunza zaidi kuhusu Mungu baada ya kunijalia kuoa mke mzuri na mke mwema. Lakini kitu cha pili, aliponijalia watoto wawili wazuri sana. Unajua, Mungu alianza kunifundisha the way mimi na mke wangu tunaishi na watoto wetu. Huwa hatuishi kama baba na mtoto, mama, we live like friends. Na sio kwamba hawana heshima. Namshukuru Mungu, mke wangu amewafundisha vizuri. Wana heshima isiyo ya kawaida. Sio kwamba nawasifia, lakini nasema kile ambacho tumekiona. Kwa sababu ukiwa na mtoto mkorofi, we mwenyewe unatamani wamuombee Muombeeni tu mtoto wangu hasikii. Lakini mimi naweza nikasema namshukuru Mungu kwa ajili ya hawa jamaa. Tunaenda sawa eh? Tunaenda sawa eh? Sasa namna ninavyoishi na watoto wangu, the way I love them, the way ninaumia ninapoona kuna vitu haviko sawa kwao vile ambavyo ningetamani viwe, Mungu ndipo alikuwa ananifundisha kupitia hayo. Ananiambia angalia hiyo feeling ulio nayo. Sasa mimi Mungu ni zaidi ya wewe unavyo feel kuhusiana na watoto wako. Mungu tangu mwanzo alikuwa hatafuti jeshi, sijui makomando, sijui gambo. Mungu alikuwa hatafuti. Ni sisi tu. Ni sisi tu tumeamua kujipa hayo, kujivika hayo mabomu na nini, makomando wa Yesu, migambo wa Yesu. Ni mazuri sana, yanatufariji sisi wenyewe. Lakini Mungu hakuwahi hata siku moja anataka kutengeneza makomando, anataka kutengeneza sijui manini. No, Mungu alikuwa na mpango. Mungu alikuwa na mpango wa kutengeneza familia. Family. Tunaenda sawa sawa? Ndio maana anamleta Yesu. Anapomleta Yesu ni atengeneze family. Sasa jaribu kucheki. Mimi kwetu nilikokuwa, baba yetu sisi tulikuwa tunamuita Mjerumani. Mimi babangu alikuwa ni wale wazee zamani wale. Wametuzaa sisi wengine uzeeni. Kwa hiyo wakiwa wazee ndo wametuzaa sisi. Kwa wengine tukiwaambia mimi ni babangu, anasema ah, sio babu yako. Naambia no, ni baba. Sasa anasomaga kwenye biology. Ukizaa ukiwa mzee sana unazaa watoto hawana akili vizuri. Sijui na mimi haziko vizuri, sijaelewa. Sijaelewa. Lakini mimi mzazi wangu alikuwa mzee. Haleluya. Sasa yule mzee tulikuwa tunamuogopa. Huwezi ukakaa naye. Yaani baba akiingia hapo akikohoa tu. Hey, kila mtu anatafuta chimbo lake wapi. Alafu alikuwa ni yule mzee ambaye hapendi uzembe uzembe. Yaani umekaa tu unakula maisha. Atakutafutia chochote tu, wewe unakaa tu hapa, haya nenda kalime pale. Yaani ili mradi uwe busy. Kwa hivyo vitu vilikuwa vinatufanya tumkimbie, tukae naye mbali. Nakumbuka ninasoma, ananiambia namuomba nauli, tunaenda kufanya mitihani ile ya darasa la 7, kwenda tunashirikiana shule tofauti tofauti. Ananiambia tembea tu bwana. Sisi wenzako zamani tulikuwa tunatembea kilomita 15. Wewe kilomita 6 tu hapa. Tembea bwana, wewe mwanaume. Lakini mimi nilijifunza kwamba watoto wangu hawataishi maisha ya namna hiyo. Tunaenda sawa sawa. Ndio maana mimi watoto wangu, mke wangu tumeamua kwamba kama sisi tulitembea kwa mguu, wao watafuatwa na magari ya shule mlangoni. Najua wengi mmesoma hilo, wala sio la kujivunia. Wengi mmesoma hivyo. Ni namna ambavyo mzazi anampenda mtoto wake. Kwa nini Yesu alisema hivyo? Kwa sababu walivyokuwa wanamwangalia Mungu, walimuona Mungu kama kinachotisha, kisicho na urafiki. Lakini kumbuka, hapo kwanza Mungu alikuwa anaishi na binadamu kama maadui wawili ambao kila saa wanahitaji kupatana kupitia mahakama. Na ndio maana Mungu aliweka sheria ili kwa sheria hizo ziwahukumu kuwapatanisha au kuwapiga. Lakini kwenye Agano Jipya Mungu ametafuta familia. Yaani Mungu anapenda apate watu ambao utatembea naye. Utamwambia Mungu, leo I don't feel well. Sijisikii vizuri. Kuna kitu kwenye akili yangu hakiko sawa sawa. Hapa wewe unatoa wazo gani? Anakupa wazo alafu unamwambia hapana bwana, hapa mna, hapa hivi. Anakuambia okay, hebu nenda fanya. Unafanya, unaona limebuma, unarudi. Sasa sio wala sio shida, jaribu lingine. Unajaribu linaenda sawa sawa. Husemi ni nguvu zangu, bado unarudi unasema huyu ni Mungu. Kwa sababu anasema jaribuni mambo yote, shikeni lililo jema. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Je, unafikiri unaweza kuanza kuishi na Mungu namna hiyo? Ndio maana Mungu ametupa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu ambaye ameamua kujisocialize na watu. Ameamua kufeel kama watu wanavyo feel. Tunaenda sawa sawa?
Ajisikie kama vile binadamu wanavyojisikia. Yaani Mungu ameamua kuwa mtu kawaida, akae ndani ya mtu, ashirikiane na huyo mtu kuishi. Lakini kitu cha kwanza ambacho Mungu anataka sasa, ili Mungu atembee na wewe, sharti ni kwamba umjue. Haleluya. Haleluya. Na hapa sasa ndipo utakapoanza kuona mafanikio na baraka za Mungu kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu vitu vyote ambavyo Mungu ametupa sisi tunavipokea kama urithi. Mwambie mwenzako kama urithi. Nisikilize, inua kichwa chako tena. Nisikilize. Wakina Abrahamu na vizazi vyake vyote walitakiwa kupata vitu kwa jasho, kwa sababu Adam ameleta hilo janga. Walitakiwa kupata vitu kwa jasho. Yaani mpaka upate kitu kutoka kwa Mungu, you must have been done. Lazima uwe uliwahi kufanya kitu special. Hujafanya kitu special, Mungu hawezi kukupa kitu special. Haleluya. Ndio maana Mungu anataka kuthibitisha baraka kwa Ibrahimu, anamwambia nipe mtoto wako kwanza. Yaani kama Mungu anajionyesha kabisa kwamba alikuwa nipe nikupe, fanya kitu special, alafu na mimi ndipo nakupa kitu special. Lakini kwenye Agano Jipya sivyo. Yeye ndo ameamua kutoa kitu special. Tunaenda sawa sawa? Ameamua kutoa kitu special, amemleta Yesu Kristo mwanae wa pekee kwenye maisha yetu. Hakuishia tu kutupa Yesu peke yake, ametupa na Roho Mtakatifu, ili kwamba vitu vyote tusivipate kwa jasho, bali tuvipate kama urithi. Yaani vitu vyote unavyovitaka, kuvaa pamba kali, ule vizuri, nyumba nzuri, gari zuri, kila kitu ukipate kama urithi. Urithi maana yake nini? Urithi sio kitu ambacho mtu anakifanyia kazi. Urithi ni kitu cha bure anachopewa mtu baada ya baba yake kufa. Ili kuwe na urithi lazima kutokee kufa. Tuko sawa sawa? Sasa fungua na mimi kile kitabu cha Wagalatia. Wagalatia 4 mstari wa kwanza. Wagalatia 4 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa pili. Wagalatia 4 ule mstari wa kwanza. Sijui kama unanielewa ninachofanya hapa, najaribu tu kukushawishi. Najaribu kukushawishi ushawishike, ukubali kwamba hivi ndivyo ilivyo, na wala sio swala la work hard so that you can have a good life. No. Kuweka hard kuna kuja baadaye, baada ya kujua ukweli fulani. Na ukishaujua ukweli fulani haitakuwa kuweka hard, una enjoy, kwa sababu maisha ni safari ambayo unatakiwa kuenjoy kila hatua ya maisha yako. You need to enjoy it. Unahitaji kuenjoy, sio kuteseka. Huu sio mpango wa Mungu. Tunateseka kwa sababu ya kiburi tulicho nacho. Hatumjui Mungu. Hatumjui Mungu. That's a problem. Narudia, tunateseka sio kwa sababu ndio mpango wa Mungu, lakini tunateseka kwa sababu hatumjui Mungu. Na kama hatumjui Mungu, hatujui Mungu anataka nini, hatujui tunavyotakiwa kuwa. Usipomjua Mungu huwezi kujua unavyotakiwa kuwa. Anasema hivi Wagalatia, nimesema Wagalatia ngapi vile? Wagalatia 4 ule mstari wa kwanza na pili. Anasema hivi, sikiliza, changamoto inapotokea. Kumbuka nimekuambia vyote tunapewa kama urithi. Vyote tunapewa kama urithi. Palitokea kufa, alipokufa akatupa vitu vyote kama urithi. Kwa nini anatupa kama urithi? Ili tuvipate kiurahisi, tusitumie nguvu kuvipata. Mara ya kwanza walivipata kwa jasho. Ndio maana anamwambia Adam, utakula kwa jasho, mtavipata kwa jasho. Ili tusiendelee kuvipata kwa jasho, tunapewa kama urithi. Urithi maana yake ni bure. Ndio maana Yesu anawaambia mmepewa bure, toeni bure. It is free. Everything is free. Everything is free. Hata kupata pesa is free. Nitakupa mfano michache hapa, alafu utanielewa. Anasema hivi, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, Angawa ni Bwana wa yote, angawa ni Bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamliwa na Baba. Maana yake nini? Changamoto moja ya mtoto ni kwamba hamjui vizuri baba yake. Hamjui vizuri baba yake. Wewe ulipokuwa mtoto mdogo kwa wazazi wako, ulipokuwa mtoto mdogo, you did not know them. Haukuwajua. Haukuwajua. Ila ulikuwa unawafahamu vizuri sana. Lakini ukishafika umri kama wa huyu mtoto wangu, ndipo tunapokaa. Anaanza kujua, okay, baba yuko hivi. Ili niende sawa sawa na baba nahitaji nifanye 1, 2, 3. Hapa naenda sawa na baba. 1, 2, 3. Very simple. Mambo yanaenda. Very simple. You don't fight kwa sababu unamjua. Na unachokifanya sio teso kwako. Lakini unajua kabisa this makes happy my father, also kinanifanya mimi niwe na furaha. Sasa kile kitendo cha kujua, Mkristo yoyote muulize, atakwambia ninajua Bwana Yesu alikufa kwa ajili yangu, ninajua vitu vyote ni mali yetu sisi watoto wa Mungu. Kujua tu kwamba vitu vyote ni mali ya Mungu, ni vya kwetu, haimaanishi kwamba vitakuwa vya kwako kwa sababu unajua hivyo. Kuimba huo wimbo toka asubuhi mpaka jioni, vitakuwa vya kwangu katika jina la Yesu, vitakuwa vya kwangu katika jina la Yesu. Haviwi vya kwako kwa sababu umeimba sana. Vinaanza kuwa vya kwako kama ulimjua babako aliyekuachia huo urithi. Kuwa na hela benki ni sawa sawa mimi hapa nikaja nikakwambia simama, alafu nikakwambia nimekuwekea milioni 100 benki, nenda benki kachukue milioni 100 yako. Unatoka hapo unashangilia, yeah! Alafu kesho asubuhi na mapema unaenda benki, I say hapa kuna milioni 100 mtu aliniwekea. Watakuuliza, okay, huyu aliyekuwekea ni nani? Mimi nilikutana naye tu kanisani. Okay, vizuri sana. Uthibitisho wowote ule unaoonyesha kwamba una relationship naye, lakini alikwambia ni benki gani? Haya ni maswali lazima uyajibu, na haya yote tunaanza kuyajibu pale unapoanza kumjua Mungu. Lakini humjui Mungu, unakuwa mtumwa. Humjui Mungu, unakuwa mtumwa. Ulitakiwa kuwa mrithi, badala yake unakuwa mtumwa. Vitu vina kawaida ya kumsikiliza mtu anayemjua Mungu sawa sawa. Kwa sababu Biblia inasema vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Magari, majumba na mafedha yote ni watumishi wa Mungu. Vinamsikiliza Mungu. Sasa tunaposema vinamsikiliza Mungu, havimsikilizi Mungu wa mbinguni peke yake. Okay, wale wanaosoma Biblia wanajua Biblia inasema Yesu alipokuwa ametoka kubatizwa, sauti ikasikika kutoka mbinguni ikasema, huyu ni nani? Ni mwanangu, msikieni yeye. Okay, alikuwa anamwambia nani? Mwambie mwenzako, alikuwa hawaambii watu tu. Mwambie mwenzako, alikuwa hawaambii watu tu. Alikuwa anawaambia watu, alikuwa anaviambia na vitu pia. Sikiliza lile neno analosema, lina maana kubwa sana. Wengi hatujua hilo lina maana gani. Anasema hivi, huyu ni mwanangu mpendwa, kwa sababu hiyo msikilieni yeye, msikilizeni atakachosema. Ni mwanangu mpendwa. Alikuwa anamaanisha nini anaposema mwanangu mpendwa? Alichokuwa anajaribu kuviambia vitu, anaviambia hivi, huyu kama mimi nilivyo Mungu na yeye ni Mungu hivyo hivyo. Kwa sababu hiyo, kama mnavyonisikiliza mimi, msikilizeni na yeye pia. Angalia mavitu ambayo Yesu alianza kuyafanya. Wengi wanafikiri Yesu alianza kuyafanya kwa sababu alifunga siku 40. Wengi wanafikiri Yesu alianza kuyafanya kwa sababu tu ni Yesu. No, kuna protocol iliyofanywa. Protocol ya kwanza ni Mungu kumtambulisha Yesu kwa vitu kama Mungu. Lile neno kusema huyu ni mwanangu, nilikueleza jana, kwa Wayahudi mwana ni sawasawa na kusema baba. Ndio maana tuliposoma ile Yohana 5 mstari wa 15, angalia, anasema Wayahudi wakaendelea kutafuta sababu ya kumuua kwa sababu Yeye mwenyewe alijiita kwamba ni mtoto wa Mungu, yaani alimuita Mungu baba yake. Amesema hivyo, alimuita Mungu nani? Baba yake. Anasema kwa kumuita Mungu baba yake alikuwa anajifanya kuwa yeye sawasawa na Mungu. Kwa sababu hiyo wakataka kumuua. Sasa wewe unamuitaga Mungu baba, baba, Mungu baba, Mungu baba, fanya hiki, Mungu baba, fanya hiki. Okay, unapomuita Mungu baba unakuwa unamaanisha nini? Mindset yako inapokea kitu gani? Ufahamu wako unapokea kitu gani unaposema Mungu baba, baba yangu? Unaposema hivyo unamaanisha nini? Maana yake unasema mimi ni Mungu. Na ndio maana shetani hataki ujue hilo, kwa sababu anajua ukilijua hilo wewe ni hatari. Vitu vitaanza kukusikiliza, vitu vitaanza kukufuata. Kuna watu vitu huwa vinawakataa. Hujawahi kuona mtu hela inamkataa? Hata wewe mwenyewe, mko wengi hapa, hata ukipewa boom, hata ukipewaje, baada ya muda huna kitu, unatia huruma. Hela inakukataa. Na ndio maana wakati mwingine wanakushauri toa na sadaka, toa na sadaka kwenye hiyo hiyo boom, kwa sababu kama ungekuwa unajua vizuri kwamba boom sio kwa ajili ya kushibisha tumbo tu na matirio, boom ni mbegu. Serikali inakusaidia kukupa mbegu. Sasa inategemea wewe hiyo mbegu unafanyaje, unakula yote au unajisemesha unasema nikiwa mkubwa nitatoa sana sadaka. Ushakuwa mkubwa wewe. Haui mkubwa mara mbili, ni mbegu. Haleluya. Sasa kwa nini vitu mtu vinamkataa? Vinamkataa kwa sababu havimjui. Kama uelewe kitu ambacho najaribu kukwambia, nenda ukafuge hata kuku. Nenda ukafuge hata kuku. Alafu havikujui kama Mungu. Kwa sababu ukifuga ng'ombe, lazima huyu ng'ombe ajue kwamba wewe ni Mungu. Yeye ng'ombe hamjui Mungu wa mbinguni, lakini anajua kwamba kuna Mungu, na Mungu anayemjua ni wewe. Sasa wengi hawaelewi. Sikiliza, ukisoma maandiko, Mungu anapompeleka Musa kwa Farao, anamwambia, anasema sikiliza, ukifika kwa Farao utakuwa kama Mungu kwake. Maana yake nini Mungu alichokuwa anamwambia? Anamwambia Musa, sikiliza, Farao hanijui mimi, hanijui. Ila wewe kwa kwenda kwa Farao utakuwa kama Mungu kwake, atakujua kama Mungu. Na yeye Musa hakuishia tu kusema mimi ni Mungu. Alikuwa anamwambia, anasema sikiliza, sisi ni watumishi wa huyu Mungu aliye hai. Tunataka ujue unavyotuona sisi, baba yetu ni hatari zaidi kuliko sisi tulivyo. Haleluya. Wewe unajitambulishaje? Yafanye masomo yako yajue kwamba wewe ni Mungu. Kwa sababu vitu huwa havisikilizagi mtu. Vitu havimsikilizagi binadamu. Vitu vyote vilivyoko duniani vinamsikia Mungu. Kwa sababu Mungu aliviagiza. Huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Kwani kuna tofauti kati yako wewe na Yesu? Ndio maana anasema siwaiti watumwa tena, nyinyi ni marafiki. Lakini pia Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama mimi ni Mwalulili, wadogo zangu na wenyewe ni wakina Mwalulili. Hawawi wakina Mwalulili kidogo kwa sababu ni wa pili kuzaliwa. Wa kwanza hawi Mwalulili sana, ni wakina Mwalulili vile vile. Ndio maana Yesu anajaribu kutupa akili, anasema sikilizeni, sio ninyi mnaoishi, lakini ni mimi ninayeishi. Kwa maana hiyo, anayeonekana kwenye ulimwengu wa roho haonekani, unaonekana Mungu. Unaonekana Mungu kama alivyo. Ndio hivyo hivyo na wewe unavyoonekana. Sasa je, ndivyo unavyojitambulisha? Hauwezi kujitambulisha hivyo kwa sababu humjui kwanza Mungu anafananaje. Humjui Mungu anafananaje. Ukianza kujifunza habari za Mungu utajua hiki. Nilikwambia jana, utajua kwamba Mungu haombi. Mungu anasema. Mungu anaumba. Anaumba. Kwa na wewe kwenye maombi yako utaanza kusema. Biblia inasemaje? Mtakapokuwa katika kunena, mtakapokuwa katika kunena, yaani kabla hata mjanena, kabla hata mjaanza kusema, mimi Mungu nitasikia na kujibu. Hiyo sio sifa ya kila mtu. Huo sio uwezo wa kila Mkristo anayejiita Mkristo. Huu ni uwezo wa mtu ambaye anajua Kwamba yeye ni mwana wa Mungu, na kama ni mwana wa Mungu, yeye ni Mungu. Kwa sababu hiyo anaanza kusema na situation zake. Anasema okay, from today it shall be like this. Itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hata magonjwa yanayotutesa ni kwa sababu sisi hatujijui ni akina nani. Kwa sababu magonjwa hayo ni spirits hizo. Sasa sisi ndio tunazoziempower. Nilikwambia wewe ni roho, ni Mungu ambaye unaziempower spirits zingine. Kwa hiyo una uwezo wa kuempower malaria, una uwezo wa kuempower ukimwi, una uwezo wa kuempower sijui vidonda vya tumbo, una uwezo wa kuempower magonjwa ya aina yoyote ile. Lakini pia una uwezo wa kustrip, una uwezo wa kuzivua nguo hizo magonjwa zote zikaenda zikiwa uchi na zisirudi tena kwako, na zikaenda kuwasimulia wenzao kwamba nimetoka kwa fulani, msiende kule, msiende kule. Lakini kuna mwingine magonjwa yanapishana mlangoni, ikitoka malaria inakuja UTI. Ambia UTI sugu, haitibiki kabisa, unakunywaga dawa tu. Ukitoka UTI inakuja sijui nini, ikitoka nini inakuja nini. Sema yani najua haya ni kwa sababu huduma yangu ni kubwa. Utakufa wewe. Wenye huduma kubwa wanaishi, wenye huduma kubwa wanaenjoy maisha. Wewe huduma yako kubwa ya kivipi kwa mfano? Haleluya. Kwa kuna wakati unaanza kuongea nao, unasema sikiliza, naongea kama Mungu, siombi tena. Hivi ndivyo ninavyoishi. Nakwambia ule ukweli. Mke wangu hapa ni shahidi. Naambiaga siombi tena, lakini ninaongea na wewe. Kama ni shida yote kwenye mwili, naambia siombi tena, naongea na wewe. Naongea mimi ni Mungu. Na ninataka ujue hivyo kwamba niko hapa kwa niaba ya baba yangu. Kwa nataka uniheshimu kama Mungu. Ondoka. Na uko njiani waambie wenzako kipigo ulichokipata hapa. Huyu hapa mtoto wangu amejifunza kitu. Alikuwa na tatizo moja linamsumbua mara kwa mara. Sasa aliwahi kunisikia ninasema kwamba hivi unajua unaweza ukaishi bila kuumwa kabisa. Unaweza ukaishi bila kuumwa live kabisa. Hivi unaweza ukaishi bila kuishiwa hela kabisa. Hivi unajua? Mke wangu yuko hapa ni shahidi. Mimi sikumbuki mara ya mwisho lini eti nimeishiwa hakuna hata tone kwenye akaunti zangu zote. Sikumbuki lini mara ya mwisho. Sikumbuki. Hamna hata tone kabisa. Sikumbuki lini. Sikumbuki lini. Lakini kuna wakati nilikuwa naishi mtu wa Mungu mwezi mzima hujakamata hata jelo. Ndio ile unakuwa kwenye maombi, Baba fungua milango, Baba wewe ni Mungu wa rehema, Baba nihurumie. Anakuambia mwanangu, mpaka leo unaona kama sijakuhurumia, hadi nimemtoa mwanangu wa pekee bado sijakuhurumiaga tu. Biblia haya ninayokuambia ni neno la Mungu, lakini lazima ujue kwamba hivi ndivyo Mungu anavyoishi. Unakumbuka Yesu? Sasa vitu ambavyo nimekuambia Yesu alivifanya ili mimi na wewe tusivifanye, nilikueleza kimojawapo. Nilisema ni kufunga siku 40. Lakini nikakwambia kama unaweza kufunga siku 40 sio dhambi, funga tu mtu wa Mungu. Ila angalia tu usije ukafa. Hakikisha ni Mungu Roho Mtakatifu mwenyewe anakuelekeza kufanya jambo la namna hiyo, kwa sababu you will die. Na tumekutana na watu wengi sana wakiwa wamekufa kwa kufunga. Na naamini wakiwa huko waliko wanaambia ile kaka marehemu kalikuwa kajinga kweli. Sasa wewe uliacha kweli kula siku 40 unatafuta nini? Ah, nataka nimshinde shetani. Sisi tumeshamshinda shetani, aidha tumefunga au hatujafunga. Tumemshinda shetani kwa kifo cha Yesu Kristo. Kwa Tunapofunga ni kwa sababu sometimes tunafunga ni kama burudani, kwa maana ya kwamba tunataka tuiambie miili yetu we are gods, we can live. Yani sisi tuna uwezo wa kuishi zaidi ya vile ambavyo wewe mwili unataka. Kwa sababu nini? Sisi ni miungu. Ndicho tunachofanyaga tunapofunga. Sasa huyu aliposikia hicho kitu akaja baadaye akaniambia akasema, okay daddy, kuanzia leo mimi hiyo shida sipati tena, sitaumwa tena huo ugonjwa. Nikamwambia okay, fine. If you believe that, it will happen to you. Yuko hapa. Tangu siku hiyo alivyosema hivyo, hajawahi kuumwa tena. Ananiambiaga, anasema no. Sasa yeye ndo amekuwa mwalimu wangu mzuri kuliko kawaida. Leo nilikuwa nakunywa dawa fulani kwa sababu ya changamoto fulani. Akaniambia akasema, why are you drinking this? Nikamwambia, I don't feel well. Akaniambia, no, hatuwezi kuishi hivi. Akaniambia, hakikisha unaukataa huo ugonjwa, hiyo shida isikusumbue tena. Nikasema, ndio mwalimu. Haleluya. Wanatuhukumu. Sasa wewe mwenyewe ulitufundisha, kwa nini sasa unaanza tena kuhangaika hangaika na dawa unaumwa? Anaambia no, you are not sick. Ananiambia hivyo, amerudia mara tatu, niko kwenye gari hivi. Wakati tunatoka tu ananiambia you are not sick and na hautaumwa. Yaani wewe sio mgonjwa na hautaumwa, nimekuambia. Nikasema asante mtumishi wa Bwana. Hivi ndivyo tunavyoishi. Haleluya. Na wewe unaweza ukaishi hivyo pia. Sikiliza, nimalize kwa kukutia moyo hivi. Nisikilize. Nisikilize. Una uwezo wa kuita vitu vizuri vikufuate, kwa sababu ndivyo Mungu alivyo. Mambo ambayo Yesu ametufundisha ambayo tunatakiwa tumuige ni haya. Yesu alikuwa na uwezo wa kuipata hela kokote anakotaka. Yesu alikuwa na uwezo wa kuipata hela hata mahali ambako mnasema huko hamna hela huko. Kwani mnavyosoma, mnasoma, mnachaguaga, mnaangaliaga kitu gani? Hizo kozi mnazochagua, mnaangaliaga kitu gani? Ukiona mtu anasoma kitu ambacho hapendi, alifeli. Tuambiane ukweli. Alifeli. Zile D mbili zile ndio zinamruhusu kuwa huko. Sisi unaelewa kitu ninasema? Lakini usivunjike moyo. Inawezekana Mungu aliamua uje hapa ili usikie haya. Ili usikie tu haya, alafu maisha yako ya change. Lakini mtu yote aliyefaulu huwa anachagua kitu mahali ambako kuna hela nyingi. Sasa ngoja nikwambie, maisha hayako hivyo. Kawaangalie wenzako waliochagua huko kwenye hela nyingi, kama hela wanazo au wanaishije maisha huko waliko. Wanatia huruma kuliko kawaida. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Wewe huvifuati vitu, wewe ni Mungu, vitu vinatakiwa vikufuate. Yesu kuna wakati aliona wanataka kodi, hawawezi kwenda sijui kufanyeje, hawana mtu anaweza kumpigia simu sijui utupe sadaka sijui twende tukatoe kodi tukalipe forodhani. Hakuwa hivyo. Akaona okay, hivi hapa tuko sehemu gani? Tuko karibu na maji. Akasema okay, si kuna maji hapa eh? Kuna samaki nenda kavue samaki. Petro aliwaza, mimi naamini hivyo, yaani nikavue nikatafute wateja mjini. Anaambia no, we vua samaki, alafu samaki atakayetokea wa kwanza ana hela kwenye kinywa chake, chukua hiyo, inatosha kulipa kodi. Maana yake nini? Maana yake Yesu ni Mungu. Alianza kuambia samaki, nataka hela. Ambia Bwana, hizo hela tunazitoa wapi? Sisi tuko humu majini tunakula minyoo, hizo hela wapi? Akasema mimi ni Mungu, mtajua hiyo hela mtaitoa wapi. Mimi nataka. Ninaamini samaki huyo alipata tabu kweli kweli, alitafuta, inawezekana mtu aliyekufa huko alienda zama na hela, akaja na hiyo hela. Okay, kama uelewe kitu ninasema, unakumbuka mahali fulani Yesu ameenda, alafu akataka kwenye mti fulani unaitwa mtini, akataka kupata matunda kwenye huo mti. Alafu kumbuka ulikuwa sio wakati wake. Na yeye anajua, sio kwamba mgeni kwenye mjini. Anajua.
Kwamba maneno haya sio mageni ukiwa mjini. Haleluya. Kwamba hiki sio kipindi cha matunda, lakini akauagiza ule mti, nataka kula matunda. Ule mti ukagoma, sio wakati wangu. Akamwambia okay, unijui mimi nani eh? Unijui eh? Ambia sasa sikiliza. Kuanzia leo asile mtu matunda kwako tena. Umenikera sana. Mimi ni Mungu. Alafu jamaa akatimua. Sasa wakina Petro wanarudi kesho. Hey, Yesu, surprise. Umekauka. Ambia, haya ndio maisha mnaotakiwa kuishi. Na uwezo wa kuambia mkavisemesha vitu. Mimi nilianza kufanyia imani hivyo vitu baada ya kusoma. Yaani nikajua, unajua unasomaje? Hausomi tu kwamba neno la Mungu linasema. Shetani hataki umwambie hivi, neno la Mungu linasema. Yohana 7 linasema bisha utafunguliwa. Sasa shetani mimi nabisha mpaka ufungue. Usimwambie hivyo shetani. Lile neno linatakiwa likubadilishe wewe, ujue ukweli. Yaani usimame kama Mungu mbele za shetani. Simama kama Mungu mbele za shetani, ndicho kinachotakiwa. Yaani neno likufanyie hivyo, sio umsomee maandiko, anayajua. Haleluya. Haleluya. Sasa wewe umejaza maandiko huko ya kubishana tu. Hivi sabato ya kweli ni ipi? Hivi maji ya kweli ni yapi? Fungua ule mstari wa 7 na wa 8 na wa Vitakupeleka wapi hivyo hata mkabishana tukajua maji ya kweli ni yapi na sio, itakusaidia nini wewe? Inazidi kukufanya kuwa mtu. Mavitu ya namna hiyo yanazidi kukufanya sio kuwa mtu, hayakufanyi kuwa Mungu. Sisi tunaenda sawa sawa? Kwa sababu Mungu hategemei ubatizo umfanye kuwa Mungu. Mungu hategemei. Wewe umeshavuka hiyo level. Kitendo cha kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, yani water is nothing to you. Hapo kuna mtu amekasirika. Sasa kasirika hili, lakini lingine nitakalolisema lipokee. Tunaenda sawa sawa? Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Huo uwezo wa Yesu kusema hivyo alikuwa anautoa wapi? Vitu vilikuwa vinamsikia. Wanataka watu kula, akaambia hebu wakalisheni. Hebu wakalisheni. Leteni hao samaki mlio nao wawili, leteni na hiyo mikate mitano. Alafu anawaambia hivyo wanafunzi wake, this is how we gods do. Asante Mungu, tupae chakula chetu. Amen. Watu 5,000 wakala, wakaokota na vikapu vingine 12. Maana yake kila mmoja apeleke nyumbani kwake kama ushahidi, ushuhuda. Nini kilichotokea? Angalia, Yesu anarudia tena. Sikusomei hayo maandiko, najua wewe unasomaga na muda wetu hauwezi kuturuhusu. Nataka tuende kwenye maombi hapa. Yesu, ikatokea scenario nyingine, watu wanataka kula. Yesu akawaambia, wapeni watu ninyi chakula. Akasema sasa hapa dinari 200 mikate haiwezi kutosha. Hawakumuelewa Yesu. Hawakumuelewa Yesu. Alipokuwa anasema wapeni, alikuwa anajaribu kuwaonyesha, mnakumbuka nilichofanya? Hebu fanyeni na nyinyi, maana mimi niliwapa chakula na nyinyi wapeni. Wenyewe wakaanza kuwaza nini? Hela. Yuda hapo ndo akaona ayayayayaya, yani ndo mfuko wote unaisha. Yesu akamwambia okay, haina shida, hebu waketisheni. I want to show you some more. Kaeni. Wakakaa. Katengeneza tena. Huyu ni mfalme, ni mfalme. Anasema hawa nifuati kwa sababu wanataka Mungu. Wananifuata kwa sababu walikula mikate. Kwa sababu walimwambia tupe tena chakula kama hiki kila siku. Hamna kufanya kazi, tunapiga tu mikate. Yesu anamwambia mimi sitakaa na ninyi milele, na waonyesha vile inavyotakiwa kufanyika. You can call things. Biblia inasema sisi tuna kawaida ya kuviita vitu visivyokuweko, kuyaita yasiyokuweko, kuyataja. Ukienda kwenye Kiingereza inasema to call them into existence, ambavyo havipo. Haleluya. Nilivyoanza kufanya mazoezi mimi, nilianza hivi. Nikasema okay, I can do it. Naweza nikaita vitu. Naweza nikaita. Nikiwa shule, nilikuwa uwanjani, kuna kimwinuko hivi, alafu kuna mbuzi wako kule chini walikuwa wanakula nyasi. Alafu nikasema kuna kitu nataka nifanye hapa. Nikachagua mbuzi ambaye yuko tofauti na wengine wote. Alafu nikasema ndani ya moyo wangu, nikasema nataka nimuite yule mbuzi aje hapa.
Simuiti kwa sauti, namuita huku rohoni. Alafu nataka huyo mbuzi anisikie. Kwa sababu sisi tunaita vitu visivyoonekana. Huyu mbuzi hasikii, lakini nataka aje hapa. Alafu nikasema ndani ya moyo wangu, nikasema mbuzi njoo hapa kwa jina la Yesu. Sasa ukiniuliza namuita kufanya nini hata mimi sijui, but I'm trying. Hiki kitu kinafanyaje kazi? Mbuzi njoo. Mbuzi njoo. Nikaita mara tatu, yule mbuzi hakuja, aliendelea kula. Alafu shetani akanisemesha huku ndani, akaniambia acha ujinga. Nikamwambia nilikuwa najaribu, I was not serious. Unajua ndani ya sekunde kadhaa nikawa nimechukuliwa sijui na wazo gani, nikageukia upande mwingine. Sasa kama vile nataka kuondoka, alafu ghafla nikasikia nyuma yangu mee, kugeuka mbuzi. Sasa nimesahau kwamba huyu mbuzi nimemuita. Nikaanza huyu mbuzi mchawi nini? Shh, toka. Namfukuza aondoke, ananifuata, shh, ananifuata. Sema huyu mbuzi vipi? Nikawa nakimbia. Baadaye nikakumbuka, si nimeita mbuzi. Alafu huyu ndo nimemuita. Alafu ndo huyu huyu kaja. Ndani yangu likaja. Hivi ni coincidence tu imetokea amekuja, au nilivyomuita kweli amekuja kweli? Hivi kweli imetokea? Nikasema I want to prove kama ni mimi nataka nimrudishe. Nikasema ndani ya moyo wangu ile na shindwa kwa jina Yesu. Shindwa kwa jina. Mimi mwenyewe nimemuita. Alafu nikamwambia, nikasema rudi ulikotoka. Yule mbuzi akageuka akaanza kwenda. Anawafuata wenzie. Peke yake alikuja. Nikatoka pale ni wenzangu naambia imetokea. Wanasema imetokea nini? Naambia bwana nimeita mbuzi amekuja. Wananiangalia usoni. Huyu akili zake ziko sawa sawa. Nilipofundisha hivyo kuna mtu akaenda kufanya experiment. Baba yake alikuwa mkali sana. Alafu yeye alikuwa anakaa kwenye kiwanja chao wana kahawa Kilimanjaro huko wana kahawa. Alafu kuna kahawa alikuwa anaipenda, anasema imestawi kweli kweli. Anasema alipomkasirisha baba yake ameingia ndani sijui kuchukua nini, akaambia akasema kahawa kwa jina la Yesu kauka. Kufika asubuhi kahawa imekauka. Baba anatafuta wachawi walioroga kahawa, kijana kaikausha kahawa. Anasema imekauka na mimi nimekausha kahawa. Hivi ndivyo una uwezo wa kutenda. Sasa mimi sikutumi uende ukakaushe vitu vya watu. Sikutumi sijui ukaite ng'ombe, ukaite mbuzi. Achana na hizo habari za kwanza kuita mbuzi wakati unaweza ukaita hela. Haleluya. Wakati unaweza ukaita mavazi mazuri. Wakati unaweza ukaita vitu vizuri, simu nzuri. Unaweza ukaita degree nzuri kwenye masomo yako, marks nzuri kwenye masomo yako. Una uwezo wa kuita. Achana kuhangaika na mbuzi. Hiyo mimi nimekupa mimi nilichokifanya. Haleluya. Haleluya. Sasa kitu cha mwisho cha kufanya, kitu cha mwisho cha kufanya, sikiliza nilichokueleza. Tumesoma maandiko jana. Biblia imetuambia neema izidi kuongezwa na shalom, amani, mafanikio yazidi kuongezwa. Anasema kwa kumjua, si ndio? Kwa kumjua. Anasema Mungu ametukirimia zawadi nyingi sana za thamani kubwa mno kuliko maelezo. Anasema lengo la kutukirimia zawadi hizo zote ni ili tuweze kushiriki kule kuwa kama Mungu. Tuonje ile kuwa kama Mungu maana yake nini? Ndio maana Mungu anatupa vitu ili tuonje kuwa kama Mungu. Sasa jambo la mwisho, jambo la mwisho, jambo la mwisho. Hakikisha always jaa Roho Mtakatifu wakati wote. Jaa Roho Mtakatifu wakati wote. Jaa Roho Mtakatifu wakati wote. Waefeso 5:18 anatufundisha tusilewe kwa mvinyo. Anasema bali tujae nini? Roho Mtakatifu. Tunajaaje Roho Mtakatifu? Sisi tunajaa Roho Mtakatifu kama tendo. Ukisikia mtu anakuuliza anasema, ehe, umepokea ujazo wa Roho Mtakatifu? Mwingine anasema hapana, sijajaa. Lakini huyu mtu ukimwangalia ana muda wa kusoma neno, ana muda wa kuomba, ana muda wa kutafakari, anatenda matendo mema, alafu anasema hajajaa Roho Mtakatifu. Nani anayekuwezesha kuyafanya yote hayo kama sio Roho Mtakatifu? Ni yale yale, ni yale yale, ni yale yale. Tumemfanya Roho Mtakatifu wa kidini. Tunamzungumzia kidini. Kujaa Roho Mtakatifu sio tu kunena kwa lugha.
Kwa sababu wako wengi wananena sana kwa lugha na hawana tone hata la huo ujazo ambao tunaufahamu sisi. Hamna kitu huko ndani. Kwani wewe hujawahi kuona? Kama mtu mkija kuomba hapa kananena kwa lugha yako, lakini ni kasengenyaji, kambea, kaongo. Ukiambia kutoa sadaka hakatoi. Sasa unajiuliza maswali, kule kunena kwa lugha kulikuwa ni kitu gani? Hana roho huyo, huyo hajajaa huko ndani, huko debe tupu. Lakini kuna mtu anakuambia kabisa, mimi siwezi kunena kwa lugha, niombee ninene kwa lugha, niombee. Lakini yuko tayari kupeleka injili, yuko tayari kuifanya kazi ya Mungu. Yaani yuko kihelehele kwenye vitu vyote vya kimungu anataka kufanya kwa ajili ya Bwana. Yuko tayari kugusa maisha ya mtu mwingine, yuko tayari kumsaidia mtu mwingine aende kwa Yesu. Lakini kunena kwa lugha hajawahi kunena kwa lugha. Unaniambiaje hajajaa Roho Mtakatifu huyo? Anawezaje kuyafanya yote hayo kama Roho Mtakatifu hayuko ndani? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa hiyo kunena kwa lugha na vingine inaweza ikawa ishara. Mwambie mwenzako ni ishara na sio tendo lenyewe. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukajaa Roho Mtakatifu wakati wote. Na utatuthibitishaje kama umejaa Roho Mtakatifu wakati wote? Tutaiona furaha ulionayo. Furaha ulionayo. Haleluya. I'm always happy. I'm always happy. Mtu yoyote aliye na furaha wakati wote, sio kwa sababu timu yake imeshinda. Yeye ana furaha tu. Sio kwa sababu amebeti afu ameshinda unaona kana furaha furaha tu nimempiga muhindi. Yaani yeye hata kama mambo yako ovyo, shule imeharibika, ndio hivyo anaambiwa hapa kabisa, hapa tunakukamata. But very happy. Huyu mtu amejaa Roho Mtakatifu. Kwa sababu hawezi akawa hivyo kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yake. Haleluya. Haleluya. Na mtu aliye na furaha wakati wote yuko open minded, kwa maana ya kwamba kujifunza kuhusu Mungu. Mtu aliyefungika fungika maisha huku ndani, amenuna nuna wakati wote, amekasirika kasirika, huyu kumjua Mungu ni kazi sana. Kumjua Mungu ni kazi sana. Ndio maana wale mlikuwa mnatufundisha zamani, Mungu anawaona. Ili Mungu akae, hakikisha unanyamaza. Hakikisha unakuwa sio mjanja mjanja, usiongeongee. Nataka Roho wa Bwana akae. Roho wa Bwana akae namna hiyo kwa sababu tumeitwa tofauti. Ndio maana kuna wengine tutoa mfano hapa, kuna wengine tunao, yani hata mkiingia tu kwenye ibada very happy all the time. Atawafanya na wengine, atafanya kitu hapa, wengine mtacheka. Sasa wale mliookoka, mliopitiliza msalaba, lazima mumpige nyundo. Sio utani kwa Mungu, serious, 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 serious. Si mmeokoka mmepitiliza msalaba? Si mmeokoka mmepitiliza msalaba, lazima apigwe nyundo. Lakini kumbe hicho ni kipawa. Ni real Holy Spirit anayeweza kufanya hivyo. Maana palipo na Roho wa Bwana hapo pana uhuru, ndivyo neno la Mungu linavyosema. Hapana kufungika. Ukiona tunaanza kupeana sheria, ukiingia jishike hivi mikono, ukiingia sijui weka mikono hivi, hapo hapana uhuru. Na huyo sio Roho Mtakatifu wa Bwana. Roho Mtakatifu wa Bwana, mtu anaweza akaingia tu hapa ndani, ni anacheza tu, anazunguka hapa, anacheza. Wimbo unapigwa, anacheza tu, anazunguka kama mwenda wazimu. That's a spirit. Hallelujah. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kuna mtu anaelewa ninachojaribu kusema? Okay, jirani yako mwambie kuanzia leo kununa nuna achana nako. Kwa sababu unaponuna nuna unazeeka kabla ya wakati wako. Hasa mabinti, epuka hiyo tabia ya kununa nuna. Eti kwamba ukinuna eti ndio uko serious. Yaani mimi sitaki kabisa mchezo na wanaume, mimi sitaki kabisa mimi mchezo na wanaume, mimi niko serious. Sawa Bikira Maria, kwa sababu wewe utaolewa na Yesu. Wala haina shida. Be happy all the time. Lakini mtu asikudharau. Akikudharau mfumue kweli kweli. Haleluya.
Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Nakumbuka siku moja natoa ushuhuda afu tunaenda kwenye maombi, tunaenda kuomba kitu hapa. Haleluya. Sikiliza, nikiwa shule mimi nimesoma, nimetoaga hapa shuhuda yangu, nimesoma Kilimanjaro, nimesoma Umbwe. Nilipokuwa Umbwe Moshi. Nilipokuwa shule, kumbuka naishi Mbeya. Baba hayupo, mama hayupo. Nimeenda kule kwamba chochote nitakachokutana nacho ni huko huko. Mungu mwenyewe atajua. Nimepata nauli ya kwenda. Sirudi huku mpaka nimemaliza shule. Namalizaje? Atajua Mungu. Sasa nimekaa wakati fulani, wakatangaza kwamba tunawarudisha nyumbani wote wadaiwa sugu. Na mimi nilikuwemo kati yao wadaiwa sugu. Kwa wakasema kuna gari itakuwepo pale kesho asubuhi, mnaingia mnarudi nyumbani kwa sababu mnakula chakula cha bure, mrudi nyumbani. Unajua jioni nilikuwa naongoza kipindi, nilikuwa mwenyekiti wa UKWATA, naongoza kipindi. Sema jamani, hebu tusimame. Hebu. Unajua wakati mwingine sisi tunaongozaga hapa, wakati mwingine hatuongozagi Roho Mtakatifu anavyotuongoza, ila huku ndani. Jamani, tumlilie Mungu. Be serious, be serious. Kwa sababu unaona wenzako kama vile wamefurahi furahi, wakati wewe una majonzi ndani, kwa nini wasishiriki majonzi? Be serious. Sasa nikiwa ninaomba nikasikia sauti ndani yangu. Kaniambia hivi, kwa wiki nzima umekuwa ukitia huruma na kuumia. Je, kwa kuumia kwako umebadilisha situation yoyote? Nikasema no. Akasema sasa kuna haja gani ya kuendelea kuumia? Akasema then be happy. Sasa why should I be happy wakati kila kitu hakiko vizuri? Nikakumbuka neno moja, Mungu ni baba yako. Atakupa hata asipokuwa baba. Na hata ukiondoka hapa shule haitakuwa mwisho wa maisha. Always Mungu ana plani na wewe iliyo bora zaidi. Unajua ndio maana mimi hata nilivyoenda chuo, mimi sikusoma kwa mateso kama wenzangu walivyokuwa wanasoma kwa mateso. I was a free spirit. Mimi bwana nasoma, sio kwamba sisomi, nasoma. Lakini sitateseka mpaka nife ndio mjue kwamba niko serious nasoma. Lakini hata kama ikatokea nitafeli, Mungu ana plani na mimi. Sisemi hivyo kwa sababu nacheza. Si unakumbuka wale walisema hivi? Walisema hivi, hatutaisujudia sanamu yako kwa sababu Mungu atatuokoa na moto wako. Alafu wakaongeza kauli, hata asipotuokoa we don't care. Hawakusema tu yani tunapona live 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 live. Wakasema hata ikitokea tukafa, ni bora tufe mikononi mwa Mungu kuliko kulisujudia lisanamu lako. Hatutalisujudia. Wakaacha. Ile Mungu ilikuwa lazima atokee. Unajua kwa nini? Kwa sababu hiyo ni kauli ya mtu anayemjua Mungu. Mtu asiyemjua Mungu hawezi kusema hivyo. Mtu asiyemjua Mungu hawezi kusema hivyo. Mtu asiyemjua Mungu yeye ni muda wote tu, Baba uko wapi? Yesu uko wapi? Na wanapenda zile nyimbo zile zinazotisha, Mungu uko wapi? Mbona uko mbali nami Baba? Ndio wanapenda hizo nyimbo. Mi kuna manyimbo sisikilizagi hata kama yanamtaja Yesu. Mwanangu siku moja aliniuliza akasema, "Daddy, sasa wimbo si wa Mungu?" Nikamwambia, mwanangu sikiliza, sio kila wimbo unaomtaja Mungu ni Mungu ameutunga. Mengine tumetunga kutokana na matatizo tulionayo. Dunia, dunia unatutesa sana, dunia utuhurumie. Uliwahi kusoma wapi andiko linasema dunia itakuhurumia wewe? Wapi uliwahi kusoma hilo andiko? Lakini mtu anayemjua Mungu anasema okay, nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yuko na mimi, hata kama sioni, I know that he is with me. Huo uhakika kwamba Mungu yuko na wewe kwenye ile bonde la uvuli wa mauti, manake unamjua. Huwezi kusema hivyo kama humjui. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa.
Ongeza tu ka ujasiri kako tu wako. Unamjua Mungu. Ongeza tu wako ka ujasiri kako wako kwamba natoboa vyovyote vile, Mungu hawezi kuniacha. Ndio ameweka hivyo upanga shingoni. Akamwambia ndio tunakata hivyo. Anambia hata hapa. Yaani Mungu hawezi kuniacha. Mungu yuko na mimi. Hata kama hatuko na mimi hapa, wakikata shingo nitakuwa naye. Oh, Mungu anasema zuia, zuia, zuia. Huyu ananijua. Unajua niliposikia hivyo nikachukua kiti. Wakati sasa watu huko wanaomba. Ba, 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 ba. Nikachukua kiti nikakaa. Alafu nilivyokaa nikachonga nne namna hii. Alafu nikaanza kucheka. Unajua nini? Nilikuwa sicheki kwa sababu Roho Mtakatifu anacheka ndani yangu, ila nilikuwa nacheka. Nikaanza kucheka. Nikaanza kucheka, nikacheka, nikacheka. Alafu Roho Mtakatifu aka take over. Alafu Roho Mtakatifu alivyo take over, nikacheka sana. Wakaona nishangaa. Baadaye nikiwa pale pale nikasikia simu yangu ina vibrate. Sasa siwezi kugusa simu, niko kwenye maombi. Roho Mtakatifu akaniambia angalia. Nikachukua ile simu. Nikafungua. Imethibitishwa. Alafu imethibitishwa ni ada yote. Nikainuka nikasema haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Zimebarikiwa sana. Sasa nataka hivi hapa tunaenda kwenye maombi. Simama, simama. Simama. Maombi tunayoenda kuomba hapa, tunaenda kujaa zaidi Roho Mtakatifu. Tunaenda kujaa zaidi huyu Mungu. Haleluya. Na tunajaje zaidi huyu Mungu? Tunaenda kujaa zaidi kwa kufurahi. Mwambie mwenzako kwa kufurahi. Mwambie mwenzako kwa kufurahi. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Haleluya. Ni kitu kidogo sana, lakini kuna mwingine hiki kitu utakapokifanya kwa imani, maisha yako yatakuwa furaha daima. Na kwa sababu vitu vizuri vitaanza kukufuata. Vitu vizuri haviwafuatagi watu wabaya. Vitu vizuri huwa vinawafuata watu wazuri. Tunaenda sawa sawa? Na wewe ni mtu mzuri kwa sababu unaye Yesu ndani. Kuna mtu ameelewa ninachosema? Wewe ni mtu mzuri kwa sababu unaye Yesu ndani. Tunaweza tukamruhusu Roho Mtakatifu hapa dakika chache tu, nikakuonyesha hicho kitu, alafu ukaona na kika change your life completely. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sasa nataka nikupe maelekezo kwanza. Nataka nikupe maelekezo kwanza. Nataka nikupe maelekezo kwanza. Tunaenda sawa sawa? Nataka nikupe maelekezo. Kuna kutoa sadaka. Kuna kutoa sadaka. Aha. Unaje tukitoa sadaka mara moja? Mnaonaje watu wa Mungu? Au tuombe kwanza? Tutoe kwanza, eh? Mtunza hazina hapa ameongea kwa sauti hiyo, tutoe, maana najua kuna watu mtaondoka na sadaka zake. Haleluya. Hebu tutoe kwanza sadaka. Na mimi mwenyewe nashauri hivyo pia. Ni ushauri wangu pia. Tutoe hiyo sadaka, kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako. Wangapi wameelewa at least hata kwa sehemu katika haya tuliyoyasema? Wangapi wameelewa? Nashukuru Mungu. Siku zetu ni chache, hazitoshi. Tulitakiwa sasa hapa nianze kukueleza wewe kama mwana wa ufalme, hicho ni kitu gani? Kina nini kwako? Kwa hiyo naamini kuna wakati mwingine tutapata hiyo nafasi. I believe that. Lakini Mungu awabariki sana watu wa social. Sisi tunawapenda sana. Na social huwa mkituita hatujuagi kukataa. Hatujiweki kwenye position ambayo hatupo, lakini najaribu kuambieni ukweli. Wapo wengine, kuna vitivo vingine hapa kwenu wanatutafutaga sana, lakini huwa hawatupati. Na kuna maeneo mengine tunatamani tungekanyaga hata mara ya kwanza, lakini hiyo nafasi hatujawahi kuipata. Lakini hapa social tunakanyagaga wakati mwingine hata mara tatu, mara nne kwa mwaka. Unajua kwa nini? Nyinyi ni watu wakarimu sana. Na sijui mnavyo endelea kutoa sadaka, endelea kutoa sadaka. Endelea kutoa sadaka. Na sijajua vile ambavyo huwa mnakaa mnamuombaga Mungu wenu, mimi sijui.
Lakini wanafahamu kabisa mlipowasiliana na kiongozi wangu kuhusu hii ratiba, nafikiri mliwasiliana naye, hii ratiba isingewezekana hata kidogo. Lakini Mungu alivyoichezesha wenyewe hatuelewi ameichezeshaje hii ratiba mpaka tumepata nafasi ya kuja. Lakini by the way, mna viongozi wazuri, viongozi wenu ni wakarimu. Tukija tunakuja tumefurahi, lakini pia tunaondokaga tukiwa tumefurahi. Mungu awabariki sana kwa ukarimu wenu mlio nao. Sadaka umeshatoa eh? Tayari? Tayari kuna bahasha walikuwa wanagawa hapo. Nafikiri kama hujapata bahasha, chukua bahasha yako. Tolee Mungu sadaka. Tolee Mungu sadaka. Mtolee Mungu kwa sababu unamjua. Mwalimu wangu wa utoaji mimi ni mke wangu. Mke wangu ni mtoaji kuliko mimi. Wala sikamati hata robo kwake. Amenifundisha kitu kimoja kikubwa sana na nimeona baraka iliyoko kwenye kutoa. Haleluya. Ni mtoaji anayetoa hajihurumii. Wakati mwingine naweza nikapiga mahesabu nikaona ise hapa ndo tuko safarini, alafu kuna yani hapa ndo yani mambo hayako vizuri, hatuko sawa, lakini bado atakwambia sadaka, toa, mpe mchungaji, toa sadaka, fanya hivi, tutoe sadaka, tutoe, tutolee mtu fulani sadaka. Tumetolea sana watu sadaka. Sisi hatuwaambiage watu walete sadaka. Sisi huwa tunatoleaga watu sadaka. Hii ni hekima ambayo Mungu amempa mke wangu, na tunaona mtu analeta ushuhuda. Asanteni kwa kuniombea ile jambo, lakini kwa sababu tu tulimtolea sadaka, hatukuwa na muda wa kutosha kuomba. Kwa hiyo unapopata ya kutoa sadaka, toa. Usiseme mimi mwanafunzi, ni mbegu. Yaani maisha ndo haya haya. Unanielewa? Sasa sikusemeshi leo, inawezekana leo kujiandaa hivyo, lakini nakusemesha hiyo ndio iwe kawaida yako. Toa kwa sababu unamjua Mungu. Toa kwa sababu unajua ninapompa Mungu haiwezekani hata siku moja nikafilisika. Haleluya. Haleluya. Tumemaliza watu wa Mungu kutoa. Tumemaliza kutoa. Tayari watu wa Mungu, ili tusimwache mtu yoyote. Vizuri, tunaenda kuomba dakika 5 tu. Na tunachoenda kuomba ni kitu kimoja. Tunaenda kuomba kujaa Mungu ndani yetu. Kujaa Mungu ndani yetu. Na Mungu atalithibitisha hilo. Kujaa Mungu ndani yetu. Na Mungu huyu anajaa kupitia Roho Mtakatifu. Sasa angalia. Kuna wengine leo Mungu akijaa huko ndani atawafungulia kiu ambao mlikuwa hamna kiu ya kusoma neno. Wengine atawapa kiu ya kuomba. Wengine atawapa kiu ya kusoma vitabu. Wengine atawapa hekima na maarifa. Wengine mtaanza kupokea revelation. Revelation, ufunuo kuhusu Mungu. Utaanza tu kupokea revelation kuhusu Mungu. Kwa kadri unavyozidi kupata revelation kuhusu Mungu, hivi vitu sijui miujiza sijui nini, we kwako kitakuwa kama vile chakula. Utaitwanga vibaya mno hizo miracles. Nakwambia kitu ninachojua kwa sehemu. Haleluya. Naambiaga watu mimi sikuwahi kusikia sauti inayoniambia fanya miujiza. Sijawahi kusikia. Na sikuanza tu huduma nikaanza na miujiza. Hapana. Ilianza kunifikirisha kwa nini siwezi kuperform miracles? Why? Wananiambia uwe na imani. Sasa imani ipi hiyo? Mbona ninajitahidi sana nina imani lakini sioni matokeo? Kaja kujua okay, imani ni ujuzi. Imani sio wimbo, imani ni ujuzi. Imani sio tu kuwa na uhakika, imani ni kupokea taarifa sahihi. Ukipokea taarifa sahihi ukamjua huyo mtenda miujiza, utatembea na miujiza ya hatari sana. Ya hatari mno. Tena wengine mtaishi maisha ya kifahari sana. Ya kifahari kuliko kawaida. Mimi nilipokuwa shule, nimekuambia kwenye mazingira kama hayo, niliishi maisha ya kifahari sana kwa sababu walimu walikuwa wananitunza. Kwa mimi badala ya kula yale maugali yale ka chakula cha nguruwe, Mimi nilikuwa nakaribishwa, walimu wanang'ang'ania, njoo jioni, chakula cha jioni. Mimi napiga ubwabwa tu huko, napiga huko macharali, napiga sijui ndizi nyama, napiga nini. Mimi ndio vilikuwa vyakula vyangu. Kwa nini? Kwa sababu I was doing miracles to teachers. Na alafu Mungu ananiambia, okay, mwalimu huyu ana shida hii na hii na hii. Naambia teacher, ninaona kuna shida 1 2 3, let me pray for you. Wewe umejuaje? Naambia yes. Sasa usiombe hapa, uje nyumbani baadaye. Naambia wala sio shida, unaenda nyumbani. Watoto njooni, you pray for them. Hiki kinaanguka mapepo, hiki mimi niliiba na 200. So mtumishi amekuja amewafunua wabaya wote ndani ya nyumba. Tayari umeshakuwa maarufu. Kila mtu, mchungaji. Jioni uje mchungaji. Huyu naye jioni anasema sasa sitaweza leo baba, labda kesho. Ah, sawa, njoo tu kesho. I left, niliishi maisha ya namna hiyo. Unajua wewe unaweza kuishi maisha hivyo, sio kuitwa na walimu. Wewe unaweza kuishi kwa namna nyingine ya utukufu usio wa kawaida. Lakini hii inaanza sasa kwa sababu Mungu. Mwambie mwenzako uko tayari kujaa Mungu? Anasemaje? Yuko tayari? Kabisa kabisa. Nimefurahi kusikia hiyo kauli. Tunaenda sawa? Sasa unisikilize, nakupa maelekezo. Nakupa maelekezo. Wewe sikiliza maelekezo vizuri. Tuliwahi kufanya hiki kitu hapa. Fanya sasa kwa namna ya tofauti. Haleluya. Nitahesabu 1, nitahesabu 2, nitahesabu 3, alafu nitakwambia cheka katika Roho Mtakatifu. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Nitakaposema hivyo, kuna watu mtacheka katika Roho Mtakatifu. Kuna mwingine hautafili hiyo kucheka katika Roho Mtakatifu. We cheka tu. Sawa eh? We utaanza tu kwa kucheka. We cheka tu. Kadri utakavyozidi kucheka utanasa hicho. Lakini pia ukiona umekaa karibu na mtu ambaye amenuna nuna, we uwe huru kumove. Angalia upande ambao unaona huyu watu wamechangamka, nenda hapo kakae karibu. Kwa sababu kitu kinaambukiza. Sawa eh? Sawa eh? Nakupa hayo maelekezo. Nakupa hayo maelekezo. Tulienda TIA Singida, tukaomba hiki kitu, nguvu za Mungu zikashuka za ajabu sana. Kulikuweko pale na watu wana matatizo, viungo vya mwili vimepinda, sijui nini, viungo vilinyoka. Haleluya. Viungo vya mwili vilinyoka. Alafu baadaye kuna watu wakaanza kutupigia simu, kwa sababu walikuwa wanashangaa. Wakaanza kutupigia simu, mtumishi, naomba uniombee na mimi ile yule kama ulichotuombea juzi. Naambia no, kila kitu na wakati wake. Si unaonaga hapa, kwani nimewahi kukuombea kitu hapa? Kwa tumekuja wakati huu, huu ni wakati wake. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Mpaka kule nyuma kabisa. Mabaki bencha, msiachwe. Sawa eh? Msiachwe. Mali mengi sana wanaokaaga nyuma inakuaga shida. Uko tayari? Ni Roho Mtakatifu. Sio mtu, ni Roho Mtakatifu. Alafu utaona kama uko hapa unaumwa. Nani yuko hapa anaumwa? Kuna mtu yote hapa anaumwa? Nyosha mkono. Asante. Nyosha sana. Oh, asante Yesu. Nyosha sana tu. Oh, asante Yesu. Mko wengi. Thank you Jesus. Yeah. Kwa sababu kuna vitu hatuwezi kuvithibitisha mpaka vipo. Haleluya. Kwa sababu kuna wagonjwa mimi nimefurahi. Kwa sababu hiki tunachokwenda kukifanya kinaenda kuthibitisha hicho ambacho ninakwambia. Kwa sababu sio utani, haleluya. Sio utani, ni kitu halisi. Tunaenda kukifanya kwa dakika 5. Usione ni halisi. Yaani ona ni halisi, usione ni kitu cha kijinga. Sawa eh? Ona ni kitu halisi. Mimi nimekupa tu code kwamba namna tutakavyofanya, namna rahisi ya kufika hapo. Na kuna mwingine tu ghafla utashangaa ufahamu wako unabadilika. Zile habari za kusahau sahau zile. No, hiyo sio ya kwako. Kuna wengine mko hapa mizimu ya kwenu haitaki msome. Yaani ile mizimu ile ya kina bibi ile imekaza kwa sababu kwenu hakunaga aliyesoma. Wewe ndio unajikongoja. Alafu unafikiri utapita kirahisi rahisi namna hiyo. Sasa tunaenda kufanya kitu, jaa huko ndani. Alafu unapocheka na mizimu yenu itaona unaicheka. Itajiuliza anatucheka nini? Sema huyu ameshavuka, sio yule tena. Ameshavuka na hawakufuati tena.
Tulikuwa mahali fulani, nikamwambia hivyo watu, nikasema ilikuwa kanisani. Nikamwambia you just laugh. Najua laugh, najua mna matatizo mengi sana. Nikasema we cheka, Mungu anaondoa matatizo yako. Nikasema kuna watu mko hapa, kesho kuna kitu kibaya kinaenda kutokea. You just cheka. Kabla sijamaliza, kuna dada mmoja akaanza kucheka. Anacheka, wakambeba huko, wanamleta, ameanguka chini, nguvu za Mungu zimemshukia, anacheka katika Roho Mtakatifu. Kesho yake akaja na ushuhuda. Anasema, mtumishi, huwezi kuamini. Kazini kwetu kuna ufisadi ulitokea na ule mzigo ukaniangukia mimi na sijachukua hata mia. TAKUKURU walikuja, kwa viongozi wetu wakubwa walikuja pale, wamekuja na polisi na kila kitu kunikamata, kunipeleka ndani, hizo fedha nizilipe. Na ni milioni 250, naitoa wapi? Anasema ghafla uliposema namna ile, nilianza ghafla nikakumbuka, nikasema huyu ni shetani tu. Anasema nikaanza kumcheka shetani. Nikaanza kucheka, akaanza kumcheka shetani, alafu ghafla akafunguliwa macho. Anasema akaliona dude moja. Nikamwambia kwa nini unacheka? Ukicheka unaniunguza. Anasema mtumishi, nimemuona shetani live. Ninavocheka yeye anaungua moto. Nikamwambia yes, yes, ni nguvu za Mungu zisizo za kawaida. It is power. Inaenda kufungua mind yako. Ukitoka hapa mwingine nenda hata katesti kusoma. Nenda katesti vile vitu ambavyo ulikuwa ukumbuki, afu amka asubuhi. I tell you, sikutii moyo. Najua ninachosema. Unahangaika ada, hujui ada utailipaje. We cheka katika Roho Mtakatifu. Cheka katika Roho Mtakatifu and it is going to happen. Huduma yako unaona kabisa imefungwa, haiendi kokote. Aliyefunga ni nani? Si mizimu ya kwenu? Haitaki watumishi. We cheka. The more you laugh, ndivyo ambavyo ile maminyororo yanakatika. Tunaenda sawa? Kwa usijiandae kulia, hatulii leo. Wewe cheka. Wewe cheka. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Uko tayari? Uko tayari? Aya, sasa tengeneza pozi sasa la kucheka, sio la kulia. Maana wana maombi ukiwaambia twende kuomba wanatengeneza pozi la kulia. Usitengeneze pozi la kulia. Alafu mtakuwa mnacheka wawili wawili, sawa eh? Mtakuwa mnacheka wawili wawili. Kwa sababu hiyo kitu inaambukiza. Ukiona wewe unacheka tu haiji, tafuta, angalia mtu ambaye amesha nasa laini. Nenda usoni muangalie, alafu cheka ukimwangalia hivi usoni, alafu utaona kitu kitakachotokea. Mimi nakushauri. Mimi nakushauri. Na katika hili hawakosekanagi mashahidi kwenye hili, ambao wenyewe hawatacheka, watakuwa wanaangalia wenzao, alafu kesho watataka msaada. Watataka msaada. Uko tayari? Nakushukuru Roho Mtakatifu. Nitahesabu hadi 3, sawa eh? Naomba niombe. Nakushukuru Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Ni Mungu wa pekee sana. Ni Mungu wa ajabu sana. Ni Mungu unayetenda. Unatenda mambo makubwa ya ajabu mno. Asante. Leo huyu mtu wako anataka ajaye Mungu ndani yake. Ajaye hekima isiyo ya kawaida. Katika jina lako Yesu, maji ya kubatiza haya, ni nani anayemzuilia huyu kubatizwa? Mtumishi wako yuko tayari sasa, amekubali. Roho Mtakatifu, shuka kwa nguvu zako na kwa uweza wako. Shuka, fanya miujiza, ponya, fungua. Pita, fanya operation. Fanya operation kwenye bongo za watu. Fanya operation kwenye matumbo ya watu. Fanya operation kwenye miguu yao, vichwa vyao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakupenda Yesu. Ninakupenda Roho Mtakatifu. Uko tayari sasa? Uko tayari? Fungua tu macho yako sasa. Nitahesabu hadi 3. Jiandae, jiandae. Nitahesabu hadi 3. Mruhusu tu Roho Mtakatifu. Mruhusu Roho Mtakatifu. Mruhusu Roho Mtakatifu. Mruhusu Roho Mtakatifu. Ruksa kabisa kutembea. Ruksa kabisa kutembea. Usishangae mtu.
Kuna watu wanawashangaa watu wengine kwa sababu wanawaona ameshaanza kunasa line, anamshangaa. Usimshangae. Vinginevyo labda muangalie kama unataka kupata hiyo double portion pia. Ni Roho Mtakatifu. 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 Yes, yes, kushoto kwangu. Ni Roho Mtakatifu. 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 Yes, yes. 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 Ninaona namna ambavyo shetani anapata tabu. Ninaona namna ambavyo shetani anapata tabu, anasema asicheke, asicheke. Yes, yes. Ndio. Kuna mwingine hajasubiri mpaka niseme tatu. Yes. Yes, yes. Ndio. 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 Ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Kabisa kabisa. Ni Roho Mtakatifu. Wewe sio maskini tena. Yaani wewe sio maskini tena. Wewe sio maskini tena. Huwezi ukacheka leo ukabaki maskini. Haiwezekani. Haiwezekani. Ninahesabu hadi tatu. Nikisema tatu nitakwambia cheka katika Roho Mtakatifu. Wewe cheka. Haleluya. Hata kama hujisikii kucheka, wewe anza tu kucheka, anza tu kucheka. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Ni Roho Mtakatifu huyo anajaa ndani yako. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Haya, 1, 2, 3, cheka katika Roho Mtakatifu. Yes. Yes, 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 yes. Yes, yes. Pokea hiyo neema. Yes, yes. Pokea hiyo neema. Yes, yes, yes. Yes, yes. Nakupenda Roho Mtakatifu. Yes, yes. Ndio Roho Mtakatifu. Yes. Cheka wawili wawili, usicheke peke yako. Mwambukize na mwenzio. Rakashata. Yes. Yes, yes. Yes, yes. Kuna mwingine hata anajaribu aache kucheka, hawezi kuacha. Rakatamaya. Yeah. Yes. Paka kule nyuma. Yes. Yes, yes. Ndio, ndio. Ndio, ndio, endelea. Ni Roho Mtakatifu. Anapita, anabeba kila mzigo mzito ndani yako. Kila mzigo mzito ndani yako. Unampa nafasi kwa kucheka. Rakata. Hata kama usikii wewe. Yes. Yes. Yes, ndio. Ya. Hauwezi kuwa wa kawaida. Ndio. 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 Nimekupenda Roho Mtakatifu. Nimekupenda Roho Mtakatifu. Kuna mtu hapa alikuwa hana nia ya kucheka, ghafla anacheka tu. Yaani anajilazimisha kufunga mdomo, hawezi. Woo! Thank you Holy Spirit. Yes. Thank you Holy Spirit. Yes Holy Spirit. Yes Holy Spirit. Ni nguvu za Mungu, ni nguvu za Mungu. Kuna watu wanafunguliwa hapa. Kuna mapepo yanakimbia. We cheka tu. Kuna mapepo yanakimbia ambayo hata ulikuwa hujui kwamba yanakusumbua, yanakutesa. Yanakimbia. Ndio, ndio, ndio. Unanifurahisha sana kaka, unanifurahisha. Ndio, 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 ndio. Vijana wa kiume mmenifurahisha. Huyu ni Roho Mtakatifu. Huyu ni Roho Mtakatifu. Karabashata.
Mungu, jaa mpaka amefurika. Jaa. Jump. Kwa mara nyingine tena, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Rikashatabaya. Rekatama. Rekatama. Cheka mtu wa Mungu, na magonjwa yanakimbia. Na magonjwa yanakimbia. Yanakimbia. Na kuhakikishia, Roho Mtakatifu anakupa neema. Na kibali chako kinarudi. Kile kibali. Ninakwambia, tukionana hutaniona kama nilivyo leo kabisa. Karabashata. Hautakuwa kama ulivyo leo. Hilo nathibitisha kama ya rabaya. Yeah. Yesu ni mtamu. Jesus is so sweet. Mtamu mno. Yesu ni mtamu. Kicheko kikufuatilie siku zote. Rakatabaya. Reketebo. Yakata. Oh! Waliokusudia kukuona unalia watabaki na surprise. Watakuona ukicheka wakati wote. Rakatabo. Wow! Woo! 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 Nataka Mungu akufungue macho. Funguka macho. Funguka macho. Nataka uone malaika. Kuna malaika wameshuka wako hapa. Kuna malaika wako hapa. Kuna wengine mtashikana mikono na malaika. Funguka macho uone. Ona, ona, ona. Na hao malaika wameshuka wanacheka. Wanagonga na watu hapa. Rakatabaya. Ah! Yes. Nakupenda Mungu. Wow. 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 Unaloliona wasimulie na wengine. Wasimulie na wengine. Utawasimulia na wengine. Mungu akubariki. Kicheko kitakuwa sehemu yako. Tutaonana wakati mwingine. Tutaonana tukiwa tunacheka. Tutaonana tukiwa tunacheka. Karabaya rakata. Wow. Kwa mara ya mwisho, pokea. Nimebarikiwa na Bwana.